Umemalizika, umepata ushindi pointi 3, magoli 2, lakini kama umenyongea hivi, nini tatizo?
Ni kweli tumepata ushindi wa alama 3 ambazo ndio muhimu, tumepata magoli 2, lakini kiukweli kwa upande wangu mimi mchezo haukuwa mzuri kwangu mimi.
Wapi ambapo unaona mchezo haukuwa mzuri?
Kwa upande wa striker nimeona Joshua Mutale, nimeona Ateba akakosa magoli zaidi ya 3. Lakini mimi simlaumu kwa chochote. Mimi nadhani tu mwalimu kwenye uwanja wake wa mazoezi ajaribu kuangalia ni wapi ambapo wanafeli ili wakija kwenye pichi basi waweze kutupa kile ambacho tunahitaji kama mashabiki.
Pamoja na alama 3, ni kama hujaridhishwa na matokeo, ulikuwa unaona Simba anaweza kufanya zaidi ya hichi.
Kwa Simba mimi naona inaweza ikafanya zaidi ya hichi, na ndio maana tajiri aliweza kusajili wachezaji ambao ni vijana ili waweze kutupa kile ambacho tunakitaka, kwa sababu ukiangalia Simba ambayo ilikuwa inachukua kombe la NBC misimu 4 mfululizo, tulikuwa tunaona mpira biriani, tulikuwa tunaona mpira unachezeka kweli kweli, tulikuwa tunaona pasi ni nyingi, hatimaye tulikuwa tunachukua makombe. Lakini kwa sasa hivi nilikuwa ninaamini kwamba kwa wachezaji ambao wamesajiliwa wangetupa kile ambacho tulikuwa tunakipata kipindi cha msimu ambao tunachukua kombe la NBC misimu 4 mfululizo.
Una kiu ya kumuona Elie Mpanzu?
Sana. Yaani natamani sana hata angepangwa leo, lakini naamini ni mchezaji wetu tayari ameshasajiliwa, tunasubiria tu kama kuna vitu ambavyo havijakamilika basi wakamilishe, na tunasubiria pia dirisha la kafu lifunguliwe hapo Januari tuweze pia kumuona kwenye mashindano ya kimataifa.
Nani ampishe Mpanzu sasa pale?
Yoyote tuampishe, potelea mbali.